Watubidisha. Upendo wa Kristo watubidisha. Nini maana ya kubidisha? Mimi sikusoma Kiswahili na kwa kweli mpaka namaliza shule sijui daftari la Kiswahili nilikuwa wapi. Maana kuna vitu fulani vilikuwa vinanipiga chenga kweli. Na uzuri mwalimu wa somo la Kiswahili alikuwa mpole kweli. Kwa hiyo hata usipoandika hana shida na wewe. Utajua mwenyewe baada ya hapo itakuwaje. Neno kubidisha linamaanisha nini? Wangapi ndio mara ya kwanza kulisikia? Wangapi ambao hamuelewi tunachozungumza? Hey, nyie mko upande gani? Wakorinto wa pili 5 kifungu cha 14 na 15 kinazungumza vizuri kabisa huu upendo ambao tunapaswa kuelewa katika maisha yetu ya kila siku. Wakorinto wa pili sura ya 13, sura ya 5 kifungu cha 14 na 15 anasema vizuri. Hebu sikiliza maneno haya. Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba Mungu alikufa kwa ajili ya wote, basi wote walifanya nini? Mmeniangalia mimi au mnasoma ndani ya Biblia? 5:14 tunaanzia hapo. Anasema maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa, basi wangapi? Wote walifanya nini? Walikufa. Haleluya. Yaani mmepoa. Au niulize kama wanavyoulizaga, hamjala? Fungu la 15, tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akakufufuka kwa ajili ya watu gani? Kwa ajili yao. Mada yetu mchana wa leo inasema upendo wa Kristo unapotubidisha nini kinatokea? Upendo wa Kristo unapotubidisha matokeo yake yanakuwa ni nini? Upendo wa Kristo unapomiminika, upendo wa Kristo unapokuwa mwingi, upendo wa Kristo unapojaa, maisha ya mwanadamu yanapokuwa na huu upendo wa Kristo, matokeo yake ni nini hasa katika maisha yake? Hebu jaribu kufungua akili yako uelewe kila ambacho Mungu anatamani ukielewe mchana wa leo, na katika juma hili uone matokeo ya wanaume na wanawake ambao upendo wa Kristo ulipotoka, yeye mwenyewe alidhihirisha lililo tumaini lake. Kwa hiyo ninachotamani na Mungu anachotamani katika juma hili, hebu tuelewe maana ya upendo wa Kristo katika maisha yetu. Umetubidisha, umetupanua, umetuneemesha, tumefanya kukua, tumefanya kuonekana. Kwa hiyo upendo sasa unahitaji matokeo fulani katika maisha ya wanaume na wanawake, na hivyo basi tutafaa kwa ajili ya uzima wa milele. Upendo wa Kristo unapotubidisha, upendo wa Kristo unapomiminika, upendo wa Kristo unapokuwa katika maisha yako, upendo wa Kristo unaposhuka katika nyumba yako, upendo wa Kristo unaposhuka kwa biashara yako, matokeo yake ni nini hasa? Mungu akusaidie na Mungu akutie nguvu. Uwe tayari kuelewa. Juma hili la uwakili litakase maisha yako. Juma hili la uwakili liokoe nyumba yako. Juma hili la uwakili Lirejeshe matumaini tena katika maisha yako. Na hivyo basi kila mmoja atakuwa tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Tuombe. Baba, tunashukuru sana kwa sababu pendo lako limedhihirishwa. Nasi umetualika katika mikutano ya juma hili la wakili, ili kwamba wanaume na wanawake katika ulimwengu mzima tupase kuelewa yapatao kutenda. Tunaomba sasa umiminike kwa njia ya Roho Mtakatifu, ukitufanya kuwa tayari kuelewa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa Kristo Bwana wetu, amin. Yohana 3:16 anasema, maana jinsi hii Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, hata akamtoa nani? Mwanawe wa pekee, ili kila mtu afanye nini? Amwaminie, asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa nini? Anasema na uzima huu wa milele wakujue nani? Mungu na nani? Na Yesu Kristo uliyefanya nini? Uliyemtuma. Kanisa, tunapokuwa tukisafiri katika ulimwengu huu, mambo haya ni ya muhimu. Yatupasa tumwelewe Mungu, tumwelewe Kristo na lile pendo lililodhihirishwa ambalo lilitamkwa tangu zamani lipate kumiminika katika maisha yetu. Haleluya. Na ndiyo maana anachotusisitiza sasa, hebu tuone kwamba maana ule upendo ulipotubidisha na tukasema katika Kristo yeye alikufa na katika Kristo yeye akafufuka, wanadamu wote sasa tunaalikwa kulielewa pendo hili katika maisha yetu. Twende pamoja nami katika kipindi cha mchana wa leo na katika ibada hii tuelewe mambo kadhaa katika mtazamo wa kibiblia, mambo ambayo yatatusaidia kumwelewa Kristo pamoja na upendo wake. Upendo wa Kristo ulipotubidisha. Upendo wa Kristo unapotubidisha. Upendo wa Kristo unapoonekana, nini kinatokea? Katika fungu letu hili ambalo ndio litakuwa fungu kuu katika mikutano hii, linatutazamisha katika mambo makuu matano. Mafungu haya mawili yanatupatia mambo matano ambayo tunatakiwa tuelewe katika kipindi cha mchana wa leo. Na mambo haya makuu matano yatatusaidia kusonga mbele katika swala la kiroho. Mambo haya makuu matano yatatusaidia kusogea karibu na msalaba. Mambo haya matano yatatusaidia kutuokoa. Mambo haya matano yatatupatia matumaini tena. Jambo la kwanza, upendo wa Kristo ulipotubidisha. Moja, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Haleluya. Hili ni jambo la kwanza. Mungu alipompenda mwanadamu licha ya dhambi na makosa aliyoyatenda, lile pendo likawa kubwa, lile pendo likaonekana limepanuka, lile pendo likaonekana limeushinda uchungu wa Mungu na ghadhabu ya Mungu, ndipo akamtoa mwanawe Yesu Kristo. Na lengo la kumtoa mwanawe si kwa ajili ya kuja kuponya wagonjwa tu, si kwa ajili ya kuhubiri injili tu, si kwa ajili ya kutuonyesha kielezo tu. Moja, Kristo alikufa. Na Kristo alipokufa, wanadamu wote sasa, jambo la pili, tumekufa katika nani? Kristo. Maana Paulo anasema sote tumefanya nini? Tumekufa. Sasa nataka uelewe kitu fulani mchana wa leo. Kwa nini Kristo alikufa kwa ajili yetu? Kwa nini Kristo alikufa kwa ajili yetu? Kwa nini Kristo alikubali kuyatoa maisha yake kwa ajili yetu? Mwanadamu alizaliwa akiwa mkamilifu katika maisha yake. Na huu ukamilifu unampelekea Mungu mbali zaidi kuosema kwamba katika sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, tazama kila kitu nilichokifanya ni nini? Ni chema. Sura ya pili inazungumza tofauti kati ya tamko la Kristo na kila ambacho mwanadamu alikitenda. Ndipo uasi ulipotokea. Na ule uasi ulipotokea, basi ghadhabu ya Mungu ikainuka juu ya mwanadamu. Na hii ghadhabu ilipoamka, mwanadamu akatakiwa afe.
Mwanadamu akatakiwa atoweke, mwanadamu akatakiwa amalizwe. Na kwa sababu hiyo basi pendo la Kristo sasa likamwona yule mwanadamu anayetakiwa afe, kwamba hawezi akapaswa kufa, yeye akakubali kujitoa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hivyo basi pendo linapotubidisha, Kristo anakufa hata sasa katika maisha yetu. Anakufaje? Anashiriki maumivu pamoja na mwanadamu, anashiriki majonzi pamoja na mwanadamu, anashiriki kilio pamoja na mwanadamu. Mateso yote ambayo tunaona katika maisha yetu, mbingu zinashiriki. Changamoto zote ambazo tunaziona katika maisha yetu, mbingu zinashiriki. Hivyo basi tendo ambalo unapaswa kulifanya kama jambo la pili, wakati upendo wa Kristo unapotubidisha, ufe pamoja na Kristo. Haleluya! Jambo la pili tunalopaswa kulielewa katika juma hili, Kristo alipokufa anatutaka tufe pamoja na yeye. Anatutaka tushiriki vitendo vyote, kazi zote, mambo yote pamoja na yeye. Kanisa linaposhindwa kushiriki pamoja na Mungu katika mipango yake, katika maagizo yake, katika sheria zake, hilo kanisa haliko pamoja na Kristo. Hata kifo cha Kristo hakina maana juu yake. Ndio maana ule upendo ulipotokea, si kwamba mwanadamu angekufa kwanza, no, Mungu akamtoa mwanaye Kristo afe kwanza ili wanadamu wote waige mfano. Kwa hiyo hiki tunachokifanya leo hakuna aliyeanza kukifanya mwanadamu yeyote. Mungu ndiye mwasisi wa yote tunayofanya katika ulimwengu huu. Kwa hiyo anachotutaka sasa tukifanye ni sisi wanaume na wanawake kama kanisa kufa pamoja na yeye, kuziacha dhambi, kuwa watiifu, kuungama makosa, kukiri makosa, utendaji wa kazi, injili, matoazi na sadaka, uaminifu katika mambo matakatifu. Haya yote tutakapoyatenda tunakufa pamoja na Kristo. Upendo wa Kristo ulipotubidisha, moja, alikufa kwa ajili yetu. Jambo la pili, anatutaka tufe pamoja na yeye. Haleluya. Mara nyingi ubatizo umeshughulikia jambo hili kama tendo la kufa na kufufuka. Ubatizo umedhihirisha kila ambacho Mungu anatutaka tukitende katika maisha yetu. Ubatizo umeonyesha vizuri jinsi ambavyo Baba yetu wa mbinguni alitenda, na hivyo basi hata sisi tunatenda. Lakini sikiza, mawakili wa karne ya 21 na kanisa la Mungu, mbingu zinatamani tutende kama alivyotenda yeye. Haleluya. Mchana wa leo, kama utakubali kufa pamoja na Kristo, katika kitabu cha Yohana sura ya 15 anasema, mimi siwaiti tena watumwa, maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini sura ile inazungumza vizuri, inasema ninyi katika kuzaa mtazaa namna gani? Sana. Na jambo lingine anasema pale kwamba tunapokubali kufa pamoja na Kristo, anatamka anasema kwamba sisi kama kanisa matunda yetu tutakapoyazaa na yale matunda yatasimama. Kwa nini leo matunda hayapo? Si katika kazi ya Mungu tu, hata katika maisha yetu ya kila siku matunda hayapo, matunda hayaonekani. Ni kwa sababu yawezekana hatujakubali kuungana pamoja na Kristo katika kifo chake. Upendo wake umedhihirishwa, sivyo anatutaka sisi nasi tufe pamoja naye. Haleluya. Jambo la tatu, upendo wa Kristo ulipotubidisha, matokeo yake yalikuwa ni nini? Wakorinto sura hii ya pili inazungumza vizuri. Jambo la tatu anasema, jambo la tatu, Kristo alifufuka. Haleluya. Kristo alifufuka. Ngoja nikwambie kitu. Kati ya kitu kigumu kukiamini duniani ni mtu kukwambia jambo wakati yeye hawezi. Haleluya. Yaani hata hapa unaweza kukutana na mtu anaweza kuwa na mtaalamu au mtaalamu wa mambo fulani, lakini yeye mwenyewe yanamshinda. Huwa kuna changamoto sana. Na ndio maana mara nyingi Washauri au washauri nasaha. Mtu anatafuta ushauri kwa mtu ambaye anaonekana anaweza. Wanandoa, huwezi ukaenda kutafuta ushauri kwa mtu ambaye yalishamshinda. Haleluya. Huo uchawi haupo. Tofauti na hapo ni umbea. Wazazi, huwezi ukaenda kutafuta ushauri wa namna ya kulea watoto katika kipindi chetu kwa mtu ambaye hana nini. Utaanzia wapi? Na huo ndio mtazamo ulivyo. Lakini mshauri mkuu anabaki ni Kristo pamoja na neno lake. Haleluya. Na hivyo basi, kwa sababu alifufuka, na hivyo basi akatangaza ufufuo kwa watu wote. Kama Kristo asingefufuka, tumaini la mwanadamu lingekuwa wapi? Maana upendo wake unapotubidisha, Kristo amefufuka. Jambo la nne, hapo hapo tunafufuka pamoja na Kristo. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mambo mpaka leo yamekufa kwa sababu hujatambua upendo wa Kristo ulivyokubidisha. Mpaka leo. Yaani kuna mambo natamani yasimame, yameshindwa kusimama mpaka leo, maana hujatambua tendo la Kristo alivyolitenda. Maana hujatambua kila ambacho Mungu anahitaji ukitende. Maana hujatambua kila ambacho Baba yetu wa mbinguni anatamani ukifanye. Hivyo basi, yeye alipokufa nasi tumekufa pamoja naye. Amefufuka, anatamani mambo ya watu wake yafufuke. Kwenye kipindi hiki, kati ya vitu ambavyo huwa navipiga vita sana, ukute mfanyabiashara anadharau biashara yake. Mara nyingi ninapokuwa napata nafasi ya kuzungumzia habari ya mambo ya uchumi, sayansi ya uchumi, anajaribu kumuuliza mtu kwamba hebu niambie, namkuta tu mahali fulani, namuuliza swali, wewe unafanya nini? Unafanya biashara gani? Hivi unajua majibu ambayo yameenea dunia nzima? Asipokuambia najiegesha, anakwambia nauza tukalani, nauza tumboga mboga. Yaani huyo mtu hana tumaini hata na biashara yake. Huyo mtu yani hana hata na mpango na biashara yake. Hivi ukisema jamani, unafanya biashara gani? Mimi nauza ubuyu. Utakatwa mkono? Najiegesha egesha tu. Ambia huyu mjinga kuliko watu wote. Yaani umekaa hapo umemaliza muda wako unajiegesha. Maana yake kwamba unajiegesha ila sio mahali pako. Kwa hiyo hata leo kanisa, Mungu anatamani aone mambo yetu yamefufuka. Anatamani aone ndoa zetu zinafufuka. Anatamani aone mambo ya kiroho yamefufuka. Lakini kama hutatambua kile ambacho kimetangulia kutoka kwa Kristo, hayo mambo hayatatokea. Lazima uelewe sayansi ya Mungu imeanza na lipi na inataka lipi. Amefufuka. Na tangu zamani tendo la Kristo alipofufuka, shangwe zikasikika mahali pote, mbingu zikashangilia, ushindi ukapatikana. Na hivyo basi wote sasa akawapa uwezo wa kufufua, uwezo wa kufufuka katika mambo yao, endapo watakubali kuunganika pamoja na yeye, endapo atakubali kushikamana pamoja na yeye, endapo atakubali maelekezo pamoja na yeye. Na ndio maana ile fungu linasema pale alifufuka, na katika kufufuka kwake sisi sote tunaonyesha kile kitendo ambacho Kristo alikitenda katika maisha yetu. Wakati upendo wa Kristo unapotubidisha, moja, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Jambo la pili, kanisa linakufa pia kwa ajili ya Kristo. Jambo la tatu, Kristo amefufuka. Jambo la nne, tunafufuka pamoja na Kristo. Kwa nini mambo yako hayaeleweki? Kwa nini kazi zako hazieleweki? Na ndio maana zaka na sadaka hazipo.
Na ndio maana waaminifu hawapo, utunzaji wa Sabato haupo, mambo matakatifu hayapo, maana watu wameshindwa kutambua tendo lililotendwa pamoja kwanza na mbingu. Mungu anapotamani aone watu wanaotunza Sabato, haoni. Anapotamani kuona watu wanakuja Ijumaa kufungua Sabato, haoni. Anapotamani kuona watu wanakuja Jumatano kwa maombi, haoni. Anapotamani kuona watu wanaleta hazina katika nyumba yake, haoni. Maana mambo yetu yamekufa. Juma hili lifufue mambo yako ya kiroho. Juma hili lifufue uchumi wako. Kama utatambua kila ambacho mbingu imetenda kwanza, na kuhakikishia mambo yako yote yataenda vizuri. Mambo yako yote yataenda kwa uzuri. Mambo yako yote yatakuwa yamefufuka. Hakuna jambo litakalobaki kama lilivyo. Maisha ya kiroho yataongezeka, maadili yataonekana, maana kwanza umetambua kila ambacho Mungu amekitenda katika maisha yako. Na hili halihitaji kwenda darasani, ni maamuzi ya mtu mungapi? Mmoja. Kama ukitambua hitaji lako kuu katika maisha yako, kama ukitambua kwamba Mungu wangu wa mbinguni amenitendea nini na napaswa nitende nini, na kuhakikishia mambo yako yatafufuka. Upendo wa Kristo ulipotubidisha, upendo wa Kristo ulipotubidisha. Jambo la tano katika mambo haya yote, upendo wa Kristo ulipotubidisha, ukombozi umetangazwa. Haleluya! Watu wote tumetangaziwa ukombozi, tumetangaziwa kutoka katika utumwa, tumetangaziwa kutoka katika mambo yasiyofaa, tumetangaziwa kutoka katika magonjwa, tumetangaziwa kutoka katika mtazamo usiyofaa. Ukombozi umetangazwa. Na hivyo basi, lengo la ukombozi ni kuona watu wanaishi salama, ni kuona watu wanaishi wakiwa na amani, ni kuona watu wanaishi wakiwa na upendo, ni kuona watu wanaishi wakiwa na furaha, ni kuona afya njema, uchumi unaongezeka, adui anashindwa, ukombozi umetangazwa. Je, unatambua tendo la upendo wa Mungu katika maisha yako? Kama utatambua, utakuwa moja ya timu ya watu ambao watatumia vizuri katika maisha yao. Ukombozi huu ulitangazwa kwa namna gani? 3:16 Yohana, kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Tayari Mungu akatangaza kwamba kila atakayeamini katika mambo yale ambayo Biblia na neno la Mungu limeelekezwa, kila atakayeishi, kila atakayetenda, ukombozi umetangazwa. Unafikiriaje unapoona mambo yako hayaendi? Unafikiriaje unapoona mambo yako hayatembei? Unafikiriaje unapoona mahusiano yako sio mazuri? Unafikiriaje unapoziona tabia zako bado zimeendelea kusetwa katika ibilisi, bado zimeendelea kushikiliwa pamoja na utumwa wa dhambi? Unafikiriaje unapoona biashara yako imeshindwa kwenda? Wakati fulani takwimu za mwaka juzi kama sikosei zikaonyesha mara nyingi uchumi wetu hauvuki mwaka. Yaani mtu anaanza biashara Januari, kufikia Disemba biashara imeshalala. Biashara imeshashindwa, haiendelei. Biashara haikui, mambo hayaendi, kila kitu kimelala. Mwisho wa siku ni kuzoofika na kukata tamaa, ambapo sio mpango wa Mungu. Hivyo basi, kila atakayeamini na kuishi kulingana na kila ambacho Mungu anatamani tukifahamu katika juma hili, katika wiki hili, katika wakili huu, Mungu yuko tayari kutoa yale yote ambayo yameshikilia maisha yake na kumfanya asimame imara. Haleluya. Kama litakuwa ni tendo lako, kama itakuwa ndio nia yako, kama ndio itakuwa kusudi lako kwamba juma hili la wakili lileta ukombozi katika nyumba yako, kubali kutoa muda pamoja na Mungu. Kubali kutoa masaa pamoja na Mungu. Muda wa kukutana na Kristo uwe ni muda bora katika maisha yako. Ukombozi umetangazwa. Yohana wa kwanza anasema maneno haya. Yohana wa kwanza Sura ya 4 anasema maneno haya. Sura ya 4 kifungu kile cha 7 anazungumza maneno haya. Wapenzi, na mpendane. Haleluya. Kwa kuwa pendo latoka kwa nani? Na kila apendaye amezaliwa na nani? Haleluya. Kwa hiyo asili ya upendo, ambapo ndio mada yetu kubwa katika juma hili, mwasisi wake ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo wote wanaoishi kutokana na kile ambacho Mungu anahitaji wamezaliwa pamoja na nani? Wamezaliwa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Na hii haichukui tu maisha ya kimwili, inachukua maisha ya nyanja zote. Inachukua kila tendo na jambo linalotendwa, inachukua kila kazi inayofanywa. Maana kutoka katika uzao wa mwana wa Mungu upendo ulizidishwa, na kutoka katika watoto wa Mungu upendo unazidishwa, na katika ule upendo mambo makubwa na mazuri yanaonekana na Mungu anatukuzwa. Hebu sikia anachosema. Naye huyo mtu anamjua nani? Si kama kuna watu, sielewi. Huyo mtu anapoliishi lile tendo, anapoishi kila ambacho Mungu amekitenda, anasema anamjua nani? Mungu. Anasema nini katika fungu linalofuata? Yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa sababu Mungu ni nani? Ni upendo. Hii ndiyo asili yake. Hapa ndipo anapojidhihirisha. Maana yeye ni mwasisi wa upendo na yeye ndiye upendo. Na ndiyo maana sasa ule upendo umetubidisha. Hivyo basi wote tunatoka katika utumwa, tunatoka katika huzuni, tunatoka katika kushindwa, tunatoka katika kutokufanya. Watu wote tunasimama tukawa washindi pamoja na nani? Na Kristo. Na ndiyo maana alipofufuka wote tunaitwa katika kufufuka kwake. Na hivyo basi ule ufufuo unazalisha tendo la ukombozi. Kanisa, kanisa, hebu tutumie vizuri nafasi tuliyo nayo. Hebu tutumie vizuri nafasi tuliyo nayo, ili kwamba kila tunachokuwa tukikitenda katika maisha haya upendo wa Kristo udhihirike. Haleluya. Na kwa sababu nimesema sisi sio ambao tutauanzisha, umeanzishwa pamoja na Mungu. Sisi tunaishi kama kufuata kielelezo ambacho Mungu alikitenda na kupitia kwa Kristo umetendeka. Hivyo basi tunaitwa katika mambo hayo na katika tendo hilo, na ndiyo maana anasema yeye asiyependa hajamfahamu Mungu. Maana huyu Mungu tunayemtumikia, Mungu huyu tunayemwabudu, asili yake ni upendo, na yeye ndiye upendo halisi. Wakati upendo wa Kristo unapotubidisha, jambo la kwanza tumesema nini? Jambo la kwanza tumesema nini?
Kristo anakufa kwa ajili yetu.
Amen. Amen. Mnawaza nini? Eh? Jambo la kwanza tumesema nini?
Kristo anakufa kwa ajili yetu.
Yesu amekufa kwa ajili yetu. Haleluya. Hilo ni tendo la upendo ambalo mwasisi wake Mungu alilianzisha. Na hivyo basi anatutaka watu wote tuwe na nini? Na upendo. Na hivyo basi katika pendo hilo, jambo la pili tumesema nini? Tunakufa pamoja na nani? Na Kristo. Tunafia dhambi, tunafia makosa, tunafia yale mambo yasiyofaa, ni kwa sababu ya upendo. Jambo la tatu tumesema nini? Kristo amefufuka. Haleluya. Hakufa tu, bali amekufa akafufuka. Na alipofufuka anatutaka sasa, jambo la nne, watu wote tufanye nini?
Tufufuke katika mambo ya kiroho, katika mambo ya kila siku, katika biashara, katika uchumi, uaminifu na katika jambo, mambo yote tuliyotenda, anatutaka tufufuke. Na mwisho ukombozi umetangazwa. Haleluya! Kila amwaminie Mungu anataka asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Na huu uzima anasema ni kumjua Mungu pamoja na Kristo aliyetumwa kwetu. Haleluya! Hivyo basi, uwe wakili mwaminifu, kubali kuyaishi maelekezo ya Mungu, na utakuja ushangae katika juma hili kuna watu ambao Mungu alipotamka, Mungu aliposema, walikuwepo, walisikia, walielewa, lakini kwa sababu ya mitazamo yao tofauti na mtazamo wa Mungu, matokeo yameandikwa kutufundisha sisi. Pendo la Kristo lilipofunuliwa, alitukomboa. Na hivyo basi ukombozi umetangazwa. Una haja ya kusita, una haja ya kukata tamaa, una haja ya kuishi matumaini, kwa sababu ukombozi umetangazwa. Jambo unalopaswa kulitenda, jambo unalopaswa kufanya, kubali kuishi kama wakili mwaminifu. Haleluya. Wakati fulani hata katika maisha yetu ya kila siku tumeshindwa kufaulu vizuri, tumeshindwa kufanya vizuri kwa sababu kuna mambo kadhaa ambayo tumeshindwa kuyafanya. Zaburi ya 127 inazungumza vizuri wanaume na wanawake wasiokubali tendo lililotendwa pamoja na Kristo kwanza linalopaswa kutenda leo. 127 anasema, Bwana asipojenga mji, wajengao wanafanya kazi namna gani? Bure. Unakuja unaangalia kwamba leo katika maisha tunayoishi tunafanya mambo mengi sana, tunafanya vitu vingi sana, lakini hakuna kufaulu. Na anaendelea pale anasema, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye na kesha namna gani? Bure. Fungu la pili pale chini linasema, kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha nini? Sura ya 128 inazungumza vizuri. Heri mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utafanya nini? Utaila. Anasema utakuwa heri na kwako namna gani? Kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao wapi? Nyumbani mwako, na wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka nini? Meza yako. Mwisho anasema pale chini kidogo, tazama. Na hapo naomba uelewe, tazama atabarikiwa hivyo amchaye Bwana. Tazama, sio kila mtu atabarikiwa hivyo. Naomba ulielewe vizuri, sio kila mtu atabarikiwa hivyo. Yawezekana tukaishi katika fungu la 127 na wengine wakaishi katika sura ya 128. Sio kila mtu atabarikiwa hivyo. Tazama, atabarikiwa hivyo amchaye nani? Bwana. Kwa nini usikubali kuyatoa maisha yako kwa ajili ya Kristo? Kwa nini usikubali kuwa mwaminifu? Kwa nini usikubali kujifunza kila ambacho Mungu anahitaji ukielewe? Kwa nini usiyaishi maelekezo ya Mungu? Utashangaa. Watu wengi waliosikia maelekezo ya Mungu wakaishi kinyume na Mungu, matokeo yake yamedhihirika mpaka leo. Na hata hivyo, historia imeandikwa, Biblia iko wazi kutuonyesha, maana Biblia inasema hayo yameandikwa ili kufanya nini? Kutuonyesha, kutuonya, kutuelekeza, kutuadabisha. Yote yamewekwa wazi kwa ajili ya mambo kama hayo. Usikose mbaraka huu. Usikose kujifunza maelekezo ya Mungu. Usije ukatenda kinyume tena. Haleluya. Usije ukatenda kinyume tena. Maana kama tutaendelea kutenda dhambi, matokeo yake pia ni dhahiri. Haleluya.
Kama tutaendelea kuwa wakosaji, matokeo yake pia ni dhahiri. Kama tutaendelea kuishi kinyume na maelekezo ya Mungu, matokeo yake ni dhahiri. Lakini mchana wa leo, mambo haya matano yaamshe nia ya uchaji mbele za Mungu. Mchana wa leo, mambo haya yakusaidia kufanya maamuzi upya. Mambo haya yakusaidia kutenda kulingana na maelekezo ya Mungu. Na Bwana atubariki. Bwana atutie nguvu. Na Bwana atuongoze vyema. Bwana atufufue upya. Bwana azidi kutukomboa. Mambo yote yaliyopita tuyaungame, tuyaache. Sasa tuchape mwendo upya tukiwa waaminifu mbele za Mungu. Ili tendo ambalo limetangazwa la ukombozi kwa kila atakayemwamini, la mambo mazuri kwa kila atakayeishi, Bwana azidi kuwa pamoja nasi. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, nimevutwa na upendo, kwa hiyo najitoa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo. Unaweza kusimama. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Kuna mambo gani ambayo unatamani Kristo ayafufue katika maisha yako? Kuna mambo yapi ambayo unatamani Kristo ayafufue katika maisha yako? Tafakari unachopaswa kuwajibika wewe kwa Kristo. Mungu wetu anatamani tufanye yaliyo katika uwezo wetu ili apate kutusaidia. Anatamani ayaimarishe maisha yetu ya kila siku pale tutakapokubali kuitikia wito wake. Unatamani Kristo akutendee nini katika maisha yako? Unatamani Mungu aimarishe nini katika maisha yako? Kama kuna mmoja aliye na haja ambapo ana mambo kadha wa kadha anayotamani Mungu amsaidie katika maisha yake, unaweza ukaja tukaomba pamoja. Na kama unatamani kutoa mambo kadhaa ambayo yamefanya mambo yako mpaka leo yamekufa, kuna mambo kadhaa unatamani yaweke mikononi mwa Kristo ili yafungue mafanikio ya maisha yako, njoo tuombe pamoja. Uzuri wa mbingu haibariki kama kuna mambo kadhaa ambayo yametuziba. Lakini kama tutakubali kutoa ambayo yanaonekana kuwa vikwazo, Mungu yuko tayari kufufua mambo upya katika maisha yetu. Kama ndio nia yako, unatamani Mungu afufue mambo ambayo unaona yamekufa na unatamani kwamba yafufuke ili yaendelee kukupatia tumaini katika maisha yako, sogea tuombe. Njoo mbele tuombe. Njoo mbele tuombe.
Yote kwa Yesu, upendo, upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Ndugu zangu, nampenda Yesu kwa sababu yeye alipotenda akadai na sisi tutende ili atubariki. Haleluya. Hili ndio nalipenda. Na uzuri halazimishwi. Alipotupenda akajitoa. Na hivyo basi anatamani wanaume na wanawake wawe tayari kutoa ili kwamba endelee kubariki. Hilo tu. Na hivyo basi katika maisha yako kubali kutoa vikwazo vyote, Mungu afufue upya mambo yako. Bwana kubariki na Bwana tubariki. Bwana tutie nguvu. Juma hili lifufue mambo yetu ya kila siku. Juma hili litusaidie kutakaswa. Juma hili litufanye kuwa waaminifu. Bwana tubariki, Bwana tutie nguvu kwa Kristo Yesu. Amina. Mzee wa kanisa, karibu kwa ombi.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako uliotutendea kwa siku ya leo. Tumebarikiwa kupata mgeni kwa ajili juma la uwakili. Ulipanga wewe Mungu wetu ili tupate nguvu tunapohudhuria, tutakapohudhuria katika juma hili tunaweza tukapata nguvu ya pekee. Mungu tunaomba tusaidie madhaifu yetu, tusamehe ili tuweze kupata nguvu na kazi yako izidi kuendelea. Baba yetu, mtumishi wako tunamweka mkononi mwako, atakapoendelea kujumuika pamoja nasi, Mungu akatusaidie, ukambariki, atubariki nasi washiriki wote. Tunaomba na kuamini utakuwa nasi katika juma hili. Mungu wetu, tunaomba utusaidie, tutie nguvu pamoja na watoto wetu, wasaidie. Baba yetu, tunapoahirisha ibada ya leo, endelea kuwa nasi tutakaporudi tena kuendelea jioni ya leo, ukawe nasi, uongozi wako ukaonekane, tukiomba kwa jina la Mwokozi Yesu Kristo, amina.